Lakini umesema na kujua jina lako. Unajua Mungu anaposema na kujua jina lako, maana yake he is with you. Alikuwa na wewe toka wapi? Tumboni mwa mama yako. Toka wapi? Amekuwa pamoja na wewe, jina lako amekwisha kulijua. Na ndio maana anasema huyu mtoto atakayezaliwa utamwita jina lake Yesu. Huyu mtoto atakayezaliwa utamwita jina lake Yohana. Huyu mtoto atakayezaliwa utamwita jina lake Samson. Huyu mtoto atakayezaliwa utamwita jina lake sijui nani. Kwa nini anasema utamwita jina lake fulani? Maana yake alimjua kabla afanyeje? Alikuwa na kusudi naye kabla afanyeje? Kwa hiyo yuko pamoja naye toka huo muda. Mungu alipowaza kwamba awepo mtu fulani, amekwisha kujua. Haleluya. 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 Yaani mnakumbuka Jumatano niliombea wamama wawili hapa walikuwa wajawazito, sio? Kuna mmoja alikuwa hapa amemzidi mwenzie. Sio? Alikuwa ameveje? Walikuwa watatu, sio? No, walikuwa wawili. Mmoja alikuwa ameveje? Amemzidi mwenzie. Sasa wakati namwombea nasikia huyu atajifungua tu salama. Nikamwambia walikuwa wamekuja ndugu zake, yule mdogo wake Nelson, yule mke wake. Akasema walikuwa waende asubuhi hospitali. Nelson anasema akawashuhudia, akamwambia nendeni kwanza pale kwa mtumishi mkasikia neno kidogo, labda atakuwa na neno la kuambia. Sasa alipokuja nikamwombea, wakati namwombea nasikia aende tu. Nikamwambia sikiza, nenda akajifungue. Asubuhi alinipigia simu asubuhi, ananiambia ameshajifungua. Amefika tu pale papa papa amepata mtoto wake. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa yule mtoto aliyezaliwa amezaliwa kirahisi rahisi tu, lakini Mungu anamjua tayari. Sababu aliporuhusu awe kwenye lile tumbo, aliruhusu atungwe mimba, alishakuwa na ratiba naye. Kwa hiyo hata wewe Mungu alishakuwa na ratiba na wewe. Amini kwamba Mungu ana ratiba na wewe, na shetani hata kuua kabla ya wewe kutekeleza hiyo ratiba. Shetani hata kudhulumu kabla ya wewe kutekeleza hiyo ratiba. Mwambie shetani, nina ratiba ya Bwana. Ninayo ratiba ya Bwana. Na kwa hiyo ratiba aliniumba toka kwenye tumbo la mama yangu, akanipa kusudi, na kwa ratiba hiyo ninaishi. Kwa ratiba hiyo siku zangu zimehesabiwa na Bwana. Hata kudhulumu siku zako, na siku zako zikawe tele kwa jina la Yesu Kristo. Hata dhulumu siku zako, na siku za uzao wa watoto wa tumbo lako, wa watoto wa viuno vyako zimeshahesabiwa, zimeshaingizwa katika ratiba. Bwana atazisimamia hata watakapomaliza utume wao hapa ulimwenguni. Anasema niko pamoja na Yesu. Anasema baba yangu yuko pamoja nami. Anaposema hivyo, maana yake sisi tuliomwamini baba yake yuko pamoja na sisi. Haleluya, haleluya.